Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, leo nitawaletea zawadi nzuri kabisa, zawadi ambayo inahusu kabisa juu ya ufanyaji wa dua na kupokelewa. Na sababu nyingine na jambo lingine ninawaletea leo, inshallah nitawaletea jambo lingine linalohusu haswa, labda umefanyiwa jambo baya, labda umeibiwa, labda umekerwa, labda kutokana na makosa ambayo uliyofanyiwa mbalimbali, basi inshallah haina haja ya kuelekea kwa waganga washirikina wakafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hapendi, ikakupelekea wewe ukaingia katika shirki, ukamkufuru Mwenyezi Mungu, wewe na yule ambaye aliyekukosea mukaingia katika moto wa Jahannam. Allahumma unsurna minan nar. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutazungumzia vitu vingi sana, lakini katika vitu hivyo tutakavyozungumzia kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia, lakini inshallah leo tutazungumzia vitu vichache, vitatu au vinne au vitano inshallah, pale ambapo Mwenyezi Mungu anaponipa wasaa na kuzungumzia vitu hivyo, basi inshallah tutegeshe mashikio yetu na tuangalie vizuri, tupate kupata umakini inshallah, huenda Mwenyezi Mungu akaleta makuburi. Jambo la kwanza kabisa, kabla hujafanya jambo lolote, basi ni lazima umshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo unalotaka kulifanya. Kama una jambo baya umefanyiwa, sasa una shida na jambo hilo urudishe, au labda roho imekuuma unahitaji kufanya jambo baya, umrudishie mtu jambo baya. Wengine wanasema kwamba ubaya unalipwa kwa ubaya, lakini sivyo, ubaya unalipa kwa jema. Na kama mtu amekuibia au labda amekufanyia jambo lolote baya, basi kabla ya kuchukua hatua ya kufanya fatwa yoyote ambayo ya kumrudishia, basi kwanza mwachie Mwenyezi Mungu. Na jinsi ya kumwachia Mwenyezi Mungu, alafu kisha ukatekeleza lile jambo ambalo uliokusudia kufanya. Mfano, labda umeibiwa na mtu aliyokuibia anajitapa kutokana na maudhi aliyokufanyia. Sasa wewe unahitaji kulipiza, au labda wewe unahitaji kufanya jambo ili umshikishe adabu, haache ile tabia ya wizi, bali sio kumkomoa, bali wewe unataka kufanya jambo ili aache ile tabia, au Mwenyezi Mungu ampe adhabu, hajue kwamba hii tabia ya wizi haifai. Na umeenda polisi, umeenda sehemu mbalimbali kulilia haki yako, lakini hiyo haki yako huwezi ukaipata. Basi inshallah jambo la kufanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa usichukue hatua kubwa yoyote kabla ya kumwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili uchukue hatua ya kwanza kabisa jinsi ya kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maneno sema mimi namwachia Mungu tu, hapana. Ili umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu tayari utakaa katika mswala, utaswali sunna rakaa mbili, na baada ya kuswali sunnatul haja rakaa mbili tayari utastaghfiru, kwa sababu kila binadamu Mwenyezi Mungu anajua makosa yake, na mbola yule ambaye anayejua makosa yake na kufanya toba. Kwa hiyo wewe umeudhiwa, lakini saa nyingine wewe unamuuzi Mwenyezi Mungu kila siku, na mauzi yako yanamuuzi sana Mwenyezi Mungu, lakini anakusamehe. Sasa inabidi ukae ufanye toba ili Mwenyezi Mungu akusamehe yale makosa yako, kisha ndio umlilie shida yako ambayo iliyokuleta mahala pale. Baada ya kuswali sunatu tauba, sunatul haja, ukastaghfiru, tayari kuna maneno utabidi uyafanye na utatia nia kwanza kwa lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu Ile jambo ambalo umefanyiwa na mtu na unataka kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utatia udhu inshallah, utakaa katika mswala baada ya kuchukua udhu na kuswali sunna. Baada ya kumaliza kufanya sunna suratul haja na kutia nia yako ya madhumni ya tatizo lako lililokupata, kisha kuna maneno utasema, utatia nia. Baada ya kutia nia utasema baadhi ya maneno. Hayo maneno ni maneno ukiyataja Mwenyezi Mungu huwa anapokea ombi lako lolote ambalo unalokusudia kumuomba. Hususan mfano labda wewe unaomba kazi, kabla ya kwenda kazini kuomba ile kazi, kuna neno unatakiwa uliseme, kisha uende ukaombe hiyo kazi, kwa sababu kila jambo hapa duniani inabidi tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika jambo hili ambalo umekerekwa au umekerwa na roho imekuuma, basi inabidi ukae chini na kuswali sunna. Baada ya kuswali sunna, kuna neno ambalo unatakiwa uliseme. Ile neno inshallah Mwenyezi Mungu atalisikia, ukilitaja Mwenyezi Mungu atasikia. Baada ya kusikia neno hili inshallah, kisha ndiyo utaanza kumshtakia mambo yako yaliyokukwaza katika moyo. Ni neno gani inshallah? Utasema ya Nafi. Neno hili ya Nafi utalitaja baada ya kutia nia, hususan mtu kakuudhi au umekerwa au unahitaji kazi au unahitaji ndoa au unahitaji biashara ufanye au unahitaji chochote kile ambacho kilichokuwa chema, unahisi kwamba ukikifanya utapata kheri, basi ili Mwenyezi Mungu aondoe kipingamizi chochote kilichokaa katika baina wewe na sheitani au baina wewe na mitihani hapa na pale katika shughuli zako, basi utataja jina hili ya Nafi. Ni jina la Mwenyezi Mungu, ni jina takatifu kabisa. Utalitaja ya Nafi mara 1001, ya Nafi mara 1001. Neno hili halitumiki labda kwamba umeuziwa tu. Neno hili linatumika pale ambapo panapotakwa kufanya jambo lolote lile ambalo umetia nia katika nafsi yako. Ya Nafi mara 1001. Baada ya kutaja jina hili ya Nafi mara 1001, kisha kwanza unatia nia, alafu baada ya kutia nia inshallah utataja jina hili ya Nafi mara 1001, alafu kisha utatia tena nia, alafu kisha kuna neno lingine ambalo itahitajika uliseme. Hili neno linamwadhibu yule ambaye aliyofanya kosa au aliyokukosea, lakini ikiwa tu jambo hilo aliyokufanyia linamuuzi Mwenyezi Mungu na linakuuzi na wewe. Na hili neno halimwadhibu mtu yoyote ambaye hakulifanya jambo, au labda alikuja kukuomba msamaha lakini wewe ukakataa msamaha wake, au labda neno hili likamwadhibu mtu ambaye hakufanya kosa hilo. Neno hili huwa alifanyi jambo kama hilo. Hili neno ni jina la Mwenyezi Mungu, ni jina takatifu kabisa ambalo utakaa katika mswala na hususani una hasira na maudhi ambayo uliotendewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, sio kila jambo ukimbilia kwa waganga wa kienyeji, eti mganga wa kienyeji akawa ndio suluhisho lako wa kila jambo. Umeibiwa, unaenda kwa mganga wa kienyeji, bana fulani kaniibia, mtoe kishipa. Sio kila jambo wewe ukawa mtu wa kufuru. Ucha Mungu wetu unapungua pale ambapo watu wanapozidisha kufuru kwa sababu ya kuenda kwa waganga washirikina na kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayahitaji. Kwa hiyo ili wewe uonekane upo pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala na umefanyiwa jambo la kumuuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako umekuuma na una uhakika kwamba fulani amekufanyia jambo hilo au huna uhakika kwamba nani amekufanyia jambo hilo, isipokuwa wewe unamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa masharti. Kwanza kabisa inabidi utangaze kwamba jamani, kama umeibiwa hivi, jamani mimi natangaza nimeibiwa kitu changu. Kwa hiyo mtu aliyochukua kitu hicho arudishe. Huenda labda jirani yako kakuazima bila kujua, huenda labda rafiki yako kakuazima bila kujua, lakini wewe ukajua labda umeibiwa. Kwa hiyo usichukue hatua tu ghafla bila kutangaza kwanza. Naomba ukae utangaze, kisha baada ya kujua kwamba hakuna mtu ambaye aliyochukua aliyokuazima, ni mtu kwa kusudia kuiba, mfano mtu kwa kuibia, Na unajua kabisa kwamba mtu kakuibia, uibiaji huu, uibiaji wowote, labda kakuvunjia nyumba, au labda kakuibia kwa njia labda ya kukutapeli, au labda kakuibia kwa njia labda ya kukudhulumu, au labda kakuibia labda kwa njia labda ya wewe umetoka yeye kavunja mlango kaingia. Kwa hiyo utataja maneno haya inshallah, haya maneno yatamuadhibu moja kwa moja mtu huyu bila kuangalia chochote. Na labda nikwambieni jambo moja. Kuna watu ambao wana itikadi ya kusema kwamba wao wamepindukia imani za Mungu, yani hawana dini. Mtu akishajiona yeye muuni, anavuta, anakunywa, anafanya kila kitu, basi anahisi hata huyo Mungu mwenyewe kamshindwa. Lakini Mwenyezi Mungu yeye, sisi sote ni binadamu wake, ni viumbe wake, hashindwi kumwadhibu mtu yoyote ambaye amemkosea, isipokuwa tu wewe uliokosewa, basi inabidi ujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu, ukaomba adhabu imfike yule mtu ambaye aliyokusudiwa, aliyokufanyia makosa, na Mwenyezi Mungu akamwadhibu. Isipokuwa tuwe na moyo wa subra, kusubiri au kumuonea huruma, yani tuhurumiane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ukiona jambo hili umefanya siku ya kwanza mtu kakuudhi, siku ya pili kakuudhi, kila ukimwambia haelewi, kila ukimwambia anakuona yeye, anakuona wewe kama mtu ambaye hauendi kwa wakati, au labda wengine wanasema kwamba wewe labda mkuda, basi inshallah utataja neno hili, Mwenyezi Mungu atakusikiliza kwa dua lako, lakini neno hili linaenda kwa nia utakayotia nia. Kwa hiyo naomba tusitie nia mbaya inshallah. Ni jina la Mwenyezi Mungu, na jina hili Mwenyezi Mungu kama utalitaja, basi Mwenyezi Mungu atatoa adhabu kutokana na nia yako mwenyewe. Hili jina linaitwa Ya Mumitu, Ya Mumitu, Ya Mumitu. Jina hili utalitaja mara 10,000. Utakaa na tasbihi yako mara 10,000, utataja jina hili Ya Mumitu, Ya Mumitu, Ya Mumitu mara 10,000. Inshallah Mwenyezi Mungu atashusha adhabu ambayo umekusudia wewe. Lakini uwe na uhakika, kama mke katoka nje ya ndoa, uwe na uhakika katoka. Kama mume katoka nje ya ndoa, uwe na uhakika katoka. Na kama mtu kakuibia, uwe na uhakika huyo mtu aliyokuibia. Na kama umefanyiwa jambo lolote baya, uwe na uhakika kuwa umefanyiwa jambo baya. Kwa hiyo utataja jina hili Ya Mumitu mara 10,000, Mwenyezi Mungu atashusha adhabu yake kwa huyo mtu. Na utakaa kwa usiri kabisa, utataja jina hili kwa usiri, Mwenyezi Mungu atashusha adhabu kwa huyo mtu ambaye amekukosea. Ndugu zangu wa Kiislamu, majina ya Mwenyezi Mungu yapo 99, lakini kuna majina mengine ukiyataja na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kutoka ndani ya moyo wako, basi inshallah Mwenyezi Mungu anashusha adhabu kubwa kabisa kutokana na vile ambavyo ulivyoomba. Kwa hiyo leo tuishi hapa, ila inshallah siku nyingine tutaendelea. Baadhi ya majina mengine yapo mengi, unaweza ukataja inshallah ukapata chochote unachokitaka, mradi tu tuwe wacha Mungu na tuwe tuna itikadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinachoendelea zaidi tuwe tuna nia thabiti ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama unatia jina hili kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na ukatia katika nafsi yako na ukafanya vile ambavyo nilivyoeleza, inshallah Mwenyezi Mungu atashusha adhabu kwa huyo mtu. Uwe unamjua jina, uwe haumjui jina, Ya Mumitu inafanya kazi ya kumpa adhabu mtu yoyote, awe baba, awe mama, awe mtoto, awe mjukuu, awe anavuta bangi, awe anakunywa pombe, awe mchawi, awe anafanya jambo uasharati wa aina yoyote, yeye adhabu itamkuta tu. Na adhabu itakayempata ni adhabu kubwa kabisa, kiasi kwamba wewe uliomuomba Mwenyezi Mungu utajiwa na huruma. Sasa kama unataka kufanya jambo hili, kaa vizuri, fikiria vizuri kichwa chako. Sio unafanya jambo alafu baadaye unapatwa na huruma. Mwenyezi Mungu hataki mtu ambaye ana kiherehere. Yaani wewe unaofanya jambo hili unakuwa una kiherehere kwamba umemuomba mwenyewe Mwenyezi Mungu, Kisha Mwenyezi Mungu akashusha adhabu, alafu baadaye ukajua na huruma au ukajua na kiherehere, kisha ukaanza kumwonea huruma huyo mtu ambaye amempa adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa kimya, na wala sisemi kwamba usimsaidie, msaidie kwa kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akishusha adhabu yake usiingilie tena. Na kama atakuja aidha mwizi au mtu wa kuchukulia mkeo au mtu kwa kufanyia jambo lolote baya, umekaa umetaja jina hili mara 10,000, umefanya Mwenyezi Mungu kakuitikia dua lako, kaja huyo mtu kukulilia, basi msamehe, Mwenyezi Mungu naye pia atamsamehe. Tusamehe mara 7 wa 70 na Mwenyezi Mungu atatusamehe mara 10,000. Kwa hiyo omba dua, Mwenyezi Mungu akipokea dua hili usijitape kwamba mimi yule namuona fulani kafanya jambo fulani, mimi yule, bila mimi yule Yesu adai kuchezea chezea watu, basi mimi ndo nimempa adhabu ile. Basi adhabu hii itakugeukia wewe unaojisifu. Kama mtu kakufanyia jambo baya na umethibitisha ni yeye, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akitoa jibu, nyamaza kimya, usilopoke. Iwe siri yenu baina wewe na yule ambaye aliyokukosea, lakini usijisifu. Na kama akija akiomba msamaha, basi na wewe msamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah wiki ijayo Jumatatu kama ya leo tutarusha video nyingine katika jina la Mwenyezi Mungu, jina lingine la Mwenyezi Mungu inshallah tutalitaja na faida yake na kila kitu chake. Yoyote ambaye mwenye maoni, maswali au majibu au ana jambo lolote ambalo linamtatiza atapiga simu 0787473296. Narudia tena 0787473296. Kama una maswali au una maoni au una ushauri, Sheikh Sharifu Mtoto atakusikiliza kutokana na ombi lako na maswali yako. Wabillahi taufiki. Na kama unahitaji video hizi nyingi kwa wingi na video nyingine za Sheikh Sharifu Mtoto, ingia YouTube, andika Sharifu Mtoto, utapata inshallah video zangu zote. Wabillahi taufik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.